Asante sana kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Bwana, moja ya tukio kubwa ambalo limeendelea kutrend sana huko katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na usiku wa jana. Jana bwana, kulikuwa kuna bonge moja la party huko katika jiji la Miami nchini Marekani, na party hii ilikuwa ni party ya rafiki yake na msanii Chris Brown ambaye anafahamika kwa jina la Lil Baby. Nadhani wengi tunamfahamu Lil Baby. So bwana, wakati party ikiendelea, Chris Brown aliweza kutua pale na akiwa pamoja na mpenzi wake ambaye ni Zuchu, na watu waliweza kumshangaa sana, ikiwemo watu ambao waliweza kuhudhuria katika party hiyo, ikiwemo pia mablack ya Amerika pamoja na watu wa karibu wa Chris Brown waliweza kushangaa kwa mara ya kwanza Chris Brown kuweza kuonekana na mrembo kutokea Afrika, si mwingine bali ni Zuchu, na wengine kuweza kumtania kwamba Rihanna wa pili. So bwana, wakati party inaendelea, Chris Brown aliweza kumwomba Lil Baby Zuchu aweze kupanda stejini kuonyesha kipaji chake na sauti nzuri aliyobarikiwa katika uimbaji wake. Mwisho wa siku bwana, Lil Baby aliweza kukubali na kumwambia kwamba Zuchu ajiandae, muda sio mfupi basi atapanda stejini kuweza kuonyesha kile ambacho mashabiki ambao waliweza kuhudhuria pale kufahamu kipaji chake pamoja na uimbaji wake mzuri, uimbaji ambao ulimfanya Chris Brown kuweza kuzama katika dimbwi zito la mapenzi. Na wakati ulipofika Zuchu aliweza kupanda pale stejini na akawa anaimba, na moja ya nyimbo ambayo iliyofanya waweze kushangaa na kuweza kudata na uimbaji wa Zuchu ni nyimbo ya Utaniua ambayo Zuchu aliweza kuimba pale stejini, huku Chris Brown akishangaa kipaji kikubwa ambacho Zuchu alichojaliwa cha kuimba nyimbo nzuri za mahaba na sauti nzuri ya kuweza kumtoa nyoka pangoni. Wale wote ambao walikuwa wamehudhuria ile party kiukweli waliweza kupiga kelele na kumsifu Chris Brown kuweza kupata mpenzi mwenye sauti nzuri, mpenzi mrembo kutokea Afrika. Ni jambo kubwa sana ambalo watu wa kule waliweza kushangaa kwa msanii Chris Brown alimpataje huyu mrembo kutokea hapa Tanzania. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza. Hatimaye Zuchu ameanza kufahamika maeneo mbalimbali, haswa kwa watu maarufu kama kina Lil Baby na kuweza kuhudhuria party mbalimbali huko nchini Marekani kuonyesha kipaji chake. Asante sana kuendelea kuwa nami. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii dunia nzima. Sisi kama Bongo Mpya TV tuko hapa kukuletea kile ambacho kina trend masaa 24. Asante sana kuendelea kuwa nami. Pia nikukumbushe kubonyeza alama neno subscribe iliyo chini ya video yako, kisha itakujia alama kengele, nayo utabonyeza mara moja ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante sana.